Upo? Poa, si za shughuli vipi? Eh.
Kama inaenda kwa kipa hiyo. Kama inaenda kwa kipa. Kwa kupigia pena pale. Kwa kupigia penalti hapo. Kwa kupigia penalti hapo. Haya, hiyo hapo. Hiyo hapo haina offside. Lazimeni. Lazimeni. Yaani gesi tumekutafutia. Mpaka mwisho, mpaka mwisho, tena. Tena, tena, tena. Tena, tena, tena. Sasa piga huko. Polisi nyuma, rudi nyuma. Pitia hapo, inakuja pasi ya mwisho hiyo. Nenda nayo. Tamaa Morris unakutana nayo. Refa angalia, lazimeni anamshika yule. Penalty, penalty. Na tunakwambia kabisa. Haya, kona hiyo. Twende. Twende, kashika refa. Kashika.
Angalia uko na nani, usirudi tu. Nenda na mtu wako tu, hana kitu hapo. Mwisho kabisa kule. Inaondoka. Twende kwao, twende kwao.
Hapo katikati upige kichwa.
Mimi naitwa kocha Grayson Awe, kocha wa Green Warriors.
Mchezo umemalizika kwa sare ya goli 1-1. Kwanza unazungumzieje mchezo wenyewe?
Ya, kwanza tulikuja na aim kwamba tuweze kupata pointi 3 ugenini, ikishindikana tupate pointi moja. Nadhani tumekuja kustiki kwenye pointi moja. Kwa hiyo hata mchezo jinsi ulivyokuwa umeonekana, watu wangu jinsi walivyokuwa na play na timu pinzani, lakini bado nina kazi kubwa bado.
Lakini kwa namna gani sasa ambavyo umepokea hii pointi moja ambayo umeipata?
Ya, nimeipokea kwa mikono miwili kwa sababu huko ugenini. Ugenini mara nyingi ukienda usipopata pointi 3 basi ujue pumzike na pointi moja. Na maana tumeshatoka kwenye pointi 15 tunaingia kwenye pointi 16, tayari hatua moja tayari tumekwenda mbele.
Lakini umesema una kazi ngumu. Kikwazo ilikuwa ni nini kuweza kupata pointi zote?
Ya, ukiangalia nilikuwa sipo, nilifanya usajili, nimeandaa vizuri. Baada ya kuandaa nikawa na majukumu mengine ya kikazi. Nikawa nimeenda huko, baada ya kumaliza zile kazi nimerudi. Kwa hiyo hii mimi ni mechi yangu ndo ya kwanza nimeanza nayo.
Ambapo sasa kwa tathmini unakiona kikosi chako kikiwa wapi?
Ya, kwanza mpaka mwake tulitoka Tabora.